Kuna kitu watu wa balagha wanaita ni al-ihtiraz, wa huwa an yatakallama al-insan kalaman. Ihtiraz ni nini? Ni mtu anaweza akakaa akazungumza maneno ambayo yuhimu maana la yaksuduhu, inapelekea watu wanafahamu vibaya, wanafahamu maana ambayo huyu mzungumzaji hajakusudia maana ile. Fayati bijumlatin tubayinu annahu yaksudu almaana almuayyan. Sasa hapo baadaye yule mzungumzaji analeta sentensi nyingine ama maneno mengine ili kubainisha kwamba alichokusudia ni kitu maalum. Mifano ya mpangilio ya maneno namna hii iko mingi sana ndani ya Qur'ani tukufu. Miongoni mwa mifano hiyo katika suratu An-Nisa, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, la yastawi alqa'iduna min almu'minin ghairi uli dharari walmujahiduna fi sabilillah. Hawawezi kuwa sawa, hawawi sawa wale ambao waumini wanakaa hawatoki kwenda kupigana jihadi fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Hawawezi kuwa sawa watu wa namna hii. Hawezi kuwa sawa na nani? Na wale wanaotoka wakaenda kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa mali zao na kwa nafsi zao. Hawa waliobaki hawawezi kuwafika wale na wakawa sawa. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha, amewatukuza, amewapa ubora wale ambao wametoka na kwenda kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa mali zao na nafsi zao. Allah amewanyanyua daraja watu hawa kuliko hawa ambao wamekaa na hawakutoka kwenda kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hapa mtu akishasikia maneno haya anaona kwamba waliotoka ndio bora na wao ndio wana nafasi ya juu, hawa waliobaki hawana nafasi yoyote mbele za Allah tabaraka wa taala, hawana hadhi yoyote katika fadhila za Allah tabaraka wa taala. Allah amewatukuza wale, ina maana waliobaki hawajatukuzwa. Mtu anaweza akafahamu namna hii. Allah tabaraka wa taala ndio analeta maneno ya kuja kubainisha na kuondoa waham, ufahamu mbaya ambao mtu anaweza akaupata katika maneno kama haya ambayo ametangulia kuyasema. Anasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah tabaraka wa taala amewaahidi pepo. Hapa wanazungumzwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote wameahidiwa pepo na Allah tabaraka wa taala.